A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid katika kitabu chetu cha Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid. Na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaangalia mlango wa hukumu ya nuni sakina na tanwin, ay faslu fi ahkami nuni sakina wa tanwin. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida, nitakuwa nasoma ibara kwa ibara, neno kwa neno, tafsiri, kisha nakuletea maelezo yake kama ilivyokuwa kawaida. Tutaanza kusoma kitabu chetu kama ifuatavyo. Faslun fi ahkami nuni as-sakinati wat-tanwin. As-su'al: an-nunu as-sakinatu wat-tanwinu kam halatan lahuma? Muulizaji anauliza nuni sakina, nuni yenye kuwa na sakna na tanwini vina hali ngapi katika usomaji, au zina hukumu ngapi katika usomaji? Bimaana nuni sakina au tanwini inapokutana au inapokuwa katika neno katika Qur'ani, zipo hukumu ngapi za hizi tanwini na nuni sakina? Tanwini imma fathataini au kasrataini au dhammataini. Na tanwini vile vile ni sawasawa na nuni, ni nuni, lakini hii tanwini ni nuni ambayo inadhihirika katika matamshi, lafzi, si khatan. Katika kuandika haiandikwi, lakini inakuwa ni inatamkwa. Kwa mfano dhahabun au kitabun. Tayib, bun ile n unasikia ni tanwini ambayo ndo nuni, nao ni nuni sakina, lakini tatizo lake kuwa haioneshwi katika khati, haipo katika khati katika kuandikwa kama ilivyokuwa nuni. Kwa hiyo nuni sakina na tanwini katika Qur'ani inapokutana na herufi za hijai zina hali ngapi? Akasema lahuma arba'atu halat, kwamba nuni sakina na tanwin zina hali nne, yani zina hukumu nne. Zipo hukumu nne za nuni sakina au tanwini, nuni yenye sakina au tanwini. Hali ya kwanza al-idhhar. Al-idhhar tutajua nini idhhar, kisha wal idgham, kisha idgham, kisha wal iqlab na iqlabu, wal ikhfa na ikhfa. Idhhar maana yake kilugha, maana yake ni kudhihirisha, wal idgham maana yake ni kuingiza, wal iqlab maana yake ni kugeuza, wal ikhfa maana yake ni kuficha. Kwa hizi ndio hukumu nne za nuni sakina na tanwin. Kwa swali la pili kaulizwa, ma haddu al-idhhari lughatan wa istilahan? Ma haddu, haddu manake mpaka, kiwango. Tayeb, kwa hiyo unaweza kusema nini kiwango au ni upi mpaka wa idhhar, lakini hapa kusudiwa ma maana al-idhhar, nini maana idhhar lughatan, kilugha, wa istilahan, na kisheria. Idhhar, tunaposema idhhar katika lugha ya Kiarabu maana yake nini? Na tunasema idhhar katika watu wa tajwid wanakusudia nini? Hadha huwa almurad. Kwa hiyo ma haddu al-idhhar ay ma maana al-idhhar, nini maana idhhar lughatan, kilugha, wa istilahan, na kisheria. Aljawab, amma lughatan, ama maana idhhar kilugha, katika lugha ya Kiarabu inasema al-idhhar maana yake albayan, ni kubainisha. Na wengine wanasema albayanu wal-idah, maana yake ni kubainisha kitu, kukifanya kitu kikawa wazi, kenye kuwa wazi, kila mmoja anakifahamu, kila mmoja anakiona, kila mmoja anakisikia kwa uwazi. Kwa hiyo al-idhhar katika lugha ya Kiarabu maana yake albayanu, ni kubainisha. Wa amma silahan, ama kisheria, kwa mtizamo wa watu wa tajwidi, al-idhhar maana yake huwa ikhraju, ni kutoa, kulli harfin, kuitoa kila herufi, min makharajihi, katika sehemu yake ya kutokea, katika makhraji yake, min ghairi ghunnatin, bila kuwepo ghunna. Anasema idhhar kisheria ni ikhraju kulli harfin, Ni kutoa kila herufi min makhrajihi, katika sehemu yake ya kutokea. Yaani maana kila herufi ina sehemu yake ya kutokea katika mdomo. Kwa idhhar unatakiwa kila herufi uitoe katika sehemu yake, usivumbevumbe ukaificha ficha ukaifanya ikawa ikatoka katika sehemu si sehemu yake. Tayeb, kwa mfano ukiangalia lam inatokea al al al, inatokea katika tarafu lisani. Tarafu lisani ni ncha ya ulimi inakuwa inagusa katika juu, kwa hiyo inakuwa al al al. Kwa hiyo inatakiwa itokee katika sehemu yake. Dal inatokea d d d, yani vivyo kila herufi ipate kutoka katika sehemu yake. Tayeb, kwa nasema huwa ikhraju kulli harfin, ni kuitoa kila herufi min makhrajihi, katika sehemu yake. Yani ile herufi yenye kudhihirishwa ambayo inaingiliwa hukumu ya idhhar inatakiwa itoke katika makhraji yake, min ghairi ghunna, bila kuwepo ghunna. Ghunna ni sauti yenye mvumo ambayo inatokea katika tundu za pua. Na hii mara nyingi inakuwepo katika herufi, kwa mfano nuni au mim, kwa mfano yani ule mvumo unaotokea ndani ya pua ile ndio inaitwa al-ghunna. Kwa hiyo unapoitamka herufi uitamke yenyewe herufi bila kuwa na ghunna. Lakini hii si kwamba kila herufi haina, zipo herufi ambazo kiasili zenyewe zina ghunna. Kwa mfano nuni ina ghunna ndani yake, ni herufi, yani sifa yake ya asili, maana yake lazima ipo ghunna. Kwa hiyo ikiwepo hiyo ghunna isiwe ghunna ya ziada. Wengine wasema, ndio maana akasema wengine min ghairi ghunnati zaida, bila kuwepo ghunna ya ziada. Yani bimaana ikiwepo herufi na asili yake na ghunna, basi iwepo ile ghunna yake ya asili, isizidishwe ya ziada hapo. Kwa mfano nuni ina ghunna na ghunna yake ni haraka mbili, kwa mfano in in. Kwa hiyo si kwa in, ukizidisha in umeshatia ghunna ya ziada tayari. Kwa hiyo unatakiwa itoe herufi bila kuwepo ghunna, bila kuwepo ghunna ya ziada, kama wanavyotaja wengine katika vitabu vya tajwid wanapokuwa wanaleta taarifu ya al-idhhar nini. Kwa hiyo katika kitabu chetu tunasema idhhar huwa ikhraju kulli harfin, ni kuitoa kila herufi min makhrajihi, katika sehemu yake ya kutokea, min ghairi ghunnatin, bila kuwepo na ghunna. Yani herufi ambayo inakuwa haina ghunna basi isitiwe ghunna inapotolewa. Lakini herufi iliyokuwa na ghunna basi iwepo na ile ghunna yake tu, isizidishe ghunna ya ziada. Tayari. Na ghunna nimesema ni sautun ranin au ranin ni sautun yakhruju min khayshum, ambayo inatoka katika pua, ni sauti, mvumo wa sauti ambao unakuwa unatoka katika pua. Nadhani nitakuwa nimefahamika nini maana ya idhhar. Kwa hiyo ina maana kwamba ile herufi ambayo inatakiwa kudhihirishwa unapoitamka itamkwe kwa wazi, idhihirike, itoke katika makhraja yake na isitiwe ghunna ya ziada unapoitamka. Tutaangalia katika mifano namna gani inavyokuwa. Swali lingine likaja, kam hurufu al-idhhar wa ma hiya, ni ngapi herufi za idhhar? Yani herufi za idhhar ziko ngapi? Wa ma hiya, na ni zipi hizo herufi? Yani bimaana katika maneno herufi za Kiarabu ambazo zipo katika Qur'ani, je, ni herufi zote zinakuwa zinaingia hukumu ya idhhar au ni herufi gani au ni herufi ngapi? Akasema kam hurufu al-idhhar, ni ngapi herufi za idhhar, wa ma hiya, na ni zipi hizo herufi za idhhar? Jawabu, hurufuhu sittatun, kwamba herufi za idhhar zipo sita. Yani katika herufi zote 28 tulizokuwa nazo katika herufi, basi ni herufi sita tu ambazo zikikutana na nuni sakina au tanwini ndiyo inapatikana hukumu ya idhhar. Ama herufi zingine tofauti na hizo sita hazina hukumu ya idhhar hii ambayo tunazungumza. Wahia, nazo ni alhamzatu walha, ya kwanza ni hamza, kisha ya pili ni ha, walainu walha, na ain na alha, walghainu walkhau, na ghain na khau. Kwa hizi herufi sita zinapokutana na nuni sakna au tanwini inatakikana ipatikane hukumu ya idhhar. Yani hapa kinachotakiwa kudhihirishwa, nataka mnifahamu kwa wazi kabisa, kinachodhihirishwa si hizi herufi zilizotajwa, inayodhihirishwa ni hiyo tanwini au hiyo nuni sakna. Yani bimaana unapoitamka itamke kwa uwazi, usiifiche wala usiigeuze wala usiingize katika herufi. Unachotakiwa ni kuidhihirisha, itamkwe kwa wazi kabisa, kila mtu aisikie kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo inapokutana nuni sakina au tanwini, inapokutana na hamza au ha au ainun au haun au ghainun au khaun, inatakiwa nuni sakina idhihirishwe au tanwini vivyo idhihirishwe.
Wajamaaha, na wamezikusanya hizo herufi, baadhuhum, baadhi ulama, baadhi wanazuoni, fi awaili kalimati, katika mwanzo wa maneno, nisfu baitin, nusu ya beti. Faqalu, wakasema, akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Yani katika kila neno herufi yake ya mwanzo ya neno ndiyo herufi ya idhhar katika nusu ya hii beti. Hii ni nusu ya beti. Kwa mfano akhi, herufi ya mwanzo hapo nini? A, hiyo hamza. Haka ha, kuna ha. Ilman kuna ainun. Hazahu ha, ghairu ghain, kisha khasirin, mwenye kukhasirika kha. Kwa nasema akhi haka ilman, ewe ndugu yangu chukua elimu. Hazahu, kwa hakika mwenye kuipata hiyo elimu, ghairu khasirin, si mwenye kupata khasara. Kwa hiyo hii ni nusu ya beti. Kwa kila herufi ya mwanzo ya neno, maneno hapo nikiangalia kuna akhi moja, haka mbili, ilman tatu, hazahu nne, ghairu tano, khasirin sita. Kwa hiyo katika haya maneno sita, herufi ya mwanzo ya kila neno ndio herufi ya idhhar. Kwa hiyo hizo ndizo herufi za idhhar. Hii ina maana kwamba hizi herufi sita zinapokutana na nuni sakna au tanwini, inatakiwa nuni sakna au tanwini idhihirishwe. Lakini katika hali gani? Maana kwanza ianze nuni sakina au tanwini kisha ipate hizi herufi. Lakini ikitokea imeanza herufi kisha ikaja nuni sakina, hapa hakuna idhhar. Tayari, yani bi maana ianze kwanza nuni sakina au tanwini kisha ndio zifuate moja ya herufi kama hizi. Ikifuata hizo basi itatakikana kuidhihirisha nuni sakina au tanwini. Tayeb, swali linalofuata, ma amthilatu dhalika ala tartib, ni ipi mifano ya hiyo katika mpangilio? Yani bi maana tuanze katika hamza, katika ha, katika ainu, katika ha, katika ghainun, katika kha. Tuletee mifano, tunataka ni ipi mifano yake. Kwa hiyo hapa ndo kuwa makini namna gani unatakiwa usome tanwini au nuni sakina inapokutana na hizi herufi za idhhar. Lakini naona kutokana na muda leo tuicheleweshe kidogo mifano, tuilete katika darasa inayokuja ili tuielezee kwa uwazi, ili uweze kufahamu namna gani utaifanyia kazi hukumu ya idhhar, namna gani utaisoma aya zilizokuwa ndani yake zina hukumu ya idhhar. Kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja ambayo insha Allah tutaelezea mifano ya nuni sakina na tanwini inapokutana na hizi herufi za idhhar. Kwa leo tutosheke na haya, tufahamu vizuri darasa tulilosoma, kisha tuifanyie kazi kwa kurejea mara nyingi, kisha baada ya hapo tutakuja katika mifano. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.